Sisi maswala uhuni mimi nakataa. Ndio maana nikapiga hilo jingoma hilo lenye nimetoka kuwapiga.
Hebu lipige tena hivyo kuonyesha kuwa umekataa.
Okay. Sana wanangu sana, mnastahili kukazana, michongo ndo yenyewe, so kupigana na mazana. We kama ni kidume siujifunze kupambana, si yeti umetulia unangoja kula na mama.
Naona. E bwana, tusiandikie mate na tuna wino. Mwaga vokoda.
Ni Amsosi inawakilisha hili bichi HQ to the world, bichi langu umalizi fuli pisi tuko tizi fuli kujifua alafu ibada humalizi.
Sahi singi alafu rap. Au sio Young Brown? Anza na kusingi.
Sometimes yes, sometimes no. Nikiingia ma street wananiita big bro, kote anga zote nanijua, yani yo Pendua na Shanzu wainue mikono juu.
Watazamaji mtasema nyinyi jamaa yu singi ama yu rap?
Wela, subscribe.
What it do, what it does, beautiful people. This is your papi, presenter Maridadi Gaga Dave, na hii ni Shanzu TV. Bwana, manyota nyota fulani kama kawaida, where we bring you rising stars, rising superstars. Ha jamaa, kama si leo jamaa, basi kesho watakuwa majina makubwa Kenya na ulimwenguni kwa ujumla. Bwana, ndani ya mjengo leo tupo na manyota nyota fulani watatuelezea majina yao, na najua kwamba mtaipenda, na kwa wale wageni tafadhali subscribe ili muwe wa kwanza kupata update zetu tunapo ziupload mtandaoni. Bwana, kama kawaida we keep the rule of driving, kumradhi. Tunasema driving. We keep left. Tunaanza na mkono wa kushoto, tukija pande hii. Pande ya kushoto unajulikana kama nani?
Alfan Blondy.
Alfan Blondy.
Yeah, Blondy boy.
Blondy boy, eh?
Mm.
Amazing sana. Alafu the second Amso C.
Amsosi. Ah.
Amazing sana. The last person ndani ya mjengo anajulikana kama nani?
Young Brown.
Young Brown.
Yeah.
Amazing sana. Young Brown, na tupo na Amso C na pia tupo na Blondy Boy hapa. Labda utatuambia kama ni bakosi. Hili ni bakosi.
Eh, kosi hili.
Hili bakosi linaitwaje?
HQ21.
HQ21 ambayo in full inamaanishaje?
Headquarters 21.
Headquarters 21. Hii itakuwa ni headquarters ya nini Amso C?
Headquarter hii ni kama group hii.
Ni headquarter kweli, lakini unajua headquarters ya Kenya ni Nairobi. Headquarters ya Tanzania ni Dodoma. Sasa headquarters 21 ni headquarters ya nini?
Headquarter marapa ni kuimba.
Yaani marapa na kuimba wanapatikana headquarters 21.
Ah. 21 kutoka Pendua hii.
Au sio? Headquarters 21 kutoka Pendua anasema kwamba hiyo ni headquarters ya marapa na masinga, yani wanapatikana hapo headquarters 21 peke yake ndani ya Shanzu. E bwana, kwa sababu umesema ni headquarters ya marapa na masinga, utakuwa unatuambia ya Blonde Boy, wewe kama ni rapper ama wewe ni singer. Wewe ni rapper ama ni singer?
Mimi ni rapper.
Wewe ni rapper.
Mm.
E bwana, tusiandikie wino, tusiandikie mate ilali kuna wino. Mwaga vocals.
Okay, sikia. Sana wanangu sana, mnastahili kukazana, michongo ndo yenyewe, so kupigana na mazana. We kama ni kidume siujifunze kupambana, si yeti umetulia unangoja kula na mama.
Amazing sana, amazing sana Blonde Boy. Unatuambia hapo mtazamaji wa Shanzu TV, unampatia rating ya ngapi Blonde Boy katika mistari ambayo ameitema ndani ya manyota nyota fulani? Tunakuja kwa Amso C, wewe ni singer ama rapper?
Rapa.
Wewe ni rapper eh?
Ah.
E bwana, tusiandikie mate na tuna wino. Mwaga vokoda.
Ni Amsosi inawakilisha hili bichi HQ to the world, bichi langu umalizi fuli pisi tuko tizi fuli kujifua alafu ibada humalizi. Kila tua piga dua masiti mkija hizi Yanga si tunazindua. Kama hujui utajua, si mnajua neki kinukisha mtafunga pua.
Usikinukishe mwanangu, usikinukishe. Interview hii itatatiza maanake sitaki kufanya hivi basi napiga show alafu nimefanya hivi. Usikinukishe, au sio? E bwana, tumalize na Young Brown. Young Brown, wewe unachana wewe una singi?
Mimi na sing.
Wewe wa singi?
Yeah, singer.
Wewe ni singer?
Yeah.
Mwaga vokoda.
Singer wala so mjinga. Anga zote nanijua, nikiingia wananiita macho.
Ah, wewe ni rapper, wewe ni rapper Young Brown. Wewe ni rapper. Ama jamaa kusingi ni hivi. Kusingi ni hivi. Are you a singer or a rapper, Young Brown?
Alisema kote kote, Yeah, like
Kote kote. Basi acha tufanye hivi kwa sababu wewe ni kote kote, ndumakuwili mzee, ndumakuwili. Basi tufanye hivi. Sasa hii singi
Wela wela subscribe ingia.
alafu rap. Au sio Young Brown? Anza na kusingi.
Sometimes yes, sometimes no. Nikiingia ma street wananiita big bro, kote anga zote nanijua, yani yo Pendua na Shanzu wainue mikono juu.
Watazamaji mtasema nyinyi jamaa yu singi ama yu rap? Manake kwa kivyangu mimi naona bado yachana, lakini amesema amesingi. Sasa watazamaji mtatuambia rap sasa Young Brown.
Mi ni rapper Black Marker, nikiingia wananitaka, watoto zuri kote wananitaka, wananijua kitaani, mabalaa na mwagia mistari kwangu kinywani inatapakaa kila kona za mitaa, watoto zuri wananiita Young Band Bar.
Ah, amazing sana, amazing sana. It's a young group ya kutoka Pendua kule. So I just want to know how old are you, Blondie Boy?
Mi niko 19 sasa.
Mbona umefikiria hivyo? Yuko 19 huyu jamaa ama yuko 21? Mtatuambia hapo katika comment section. Na wewe Amsosi, how old are you?
Kuna 19 naelekea 20.
Uko na miaka mingapi baba?
19 naelekea 20.
Uko na miaka 20 ama uko na 19 waelekea 20?
19, niko na 19.
Waelekea 20.
Ah.
Haya basi, lakini ukipatana naye huyu, hii content izaanguka, huyu jamaa yuko 20. Sasa hii yuko 19 lakini izaanguka wakati yuko 20. Na wewe Young Brown uko na miaka mingapi?
I'm 18 years old.
Uko 18. Ni sawa ujiite Young Brown.
Yeah.
Nilikuwa nafikiri uko 20 alafu wajiita Young, nikwambie no Young Brown. Considering hii age yenu ni ndogo eh? Alafu we've seen that watoto wadogo wanajiingiza katika uhuni. Mna lipi la kuwashauri labda Blondie Boy, wale jamaa ambao wanajiingiza katika uhuni alafu nyinyi mmejiingiza katika masuala ya muziki?
Sisi maswala uhuni mi nakataa. Ndo maana nikapiga hilo jingoma hilo lenye nimetoka kuwapiga.
Hebu lipige tena hivyo kuonyesha kuwa umekataa.
Okay. Sana wanangu sana, mnastahili kukazana. Michongo ndo yenyewe, so kupigana na mazana. We kama ni kidume siujifunze kupambana, si eti umetulia unangoja kula na mama.
Na unasikia hiyo, unaleta uhuni, unataka kukabana.
Na badala upige mchongo. Wewe wabana, alafu ukifika nyumbani wamuitisha mama chakula. We kama ni mwanaume kweli, we piga mchongo. Si eti ungoje mwenzako anatoka mchongo mkabe. Hiyo haifai.
Yeah. Amazing sana, amazing sana. Nimesikia wewe ni kama die hard wa Headquarters 21. Labda tuambie uko Headquarters 21 eh? Apart from nyinyi watatu, labda kuna mwingine ambaye mmemsaza ambaye unajua kwamba ana kipaji?
Ah, yuko
Anajulikana kama nani?
Modi.
Hebu mwambie kitu Modi pale, kwa sababu leo hajakuwa nasi hapa. Mwambie kitu Modi cha kumtia moyo ama motisha kuendelea kufanya masuala ya ubunifu,
Modi bro. Endelea kupiga piga mziki, usiogope, usijifiche fiche. Ah.
au sio?
Ah.
Amazing sana. Headquarters 21 represented. Watu kutoka Pendua jamaa mmepata hapa Bakosi Headquarters 21 ambao anasema kwamba ni headquarters ya marapa na wasanii wakubwa wakubwa. Labda kuna rapa yupi ambao unasema kwamba 2025 amefanya poa, Yanga Brown?
Mwenye amefanya poa 2025 naweza nikasema ni wako wawili, yani wenye ambao mimi nakubali.
Taja mmoja mwanangu, ama wewe una mademu wawili?
Hata sina mademu wawili, na demu mmoja
Una mademu wangapi? Una demu mmoja. Tutakuja huko kwa demu sasa hivi tutajie rapa.
rapper. Mimi namkubali sana PLZ kwa mwaka huu yani.
Pelzia amefanya poa, nice kabisa.
Yeah.
Na wewe Amsusi unamkubali rapa gani?
Namkubali Chigi.
Chidi.
Ah.
Chidi yupi huyo? Chidi tu.
Chigi
Wela wela, subscribe.
wa BLG unit.
Oh, Chigi wa BLG Unit.
Ah.
Hebu litaje jina lake lingine la usanii.
Ni hilo hilo Chigi ni ndio la usanii.
Unajua mi BLG Unit nimekuwa nao hapa wote na hakuna mmoja alisema aitwa Chigi. Acha nikutajie BLG Unit. Eh. Kuna Kaso BLG Unit, kuna Legendary 364 huo ni BLG Unit, alafu kuna Wizard Flame BLG Unit, alafu kuna Kaka J, Kaka Jambazi.
Ni huyo Wiza.
Wizard Flame, yule jamaa black yule.
Legendary.
Legendary yule jamaa ambaye yuko vizuri katika masuala ya akipiga jiapron lake pale nini?
Ila chuma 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 kuku hapo kwa NGB hapo.
Hapo kwenye kona, kwenye junction hapo. Yule ndo namkubali.
Namkubali sana.
Amazing sana. Umesema anaitwa nani?
Naitwa Chigi, mimi namjua kama Chigi.
Unamjua kama Chigi, itabidi Legendary 364 ubadilishe jina. Mtaani unasema kwamba Chigi mbona jina kali, eh? Wewe unajiita Legendary 364. Unaona sasa unapokosea, unafeli wapi? E bwana, Blondie Boy, unasema nani amefanya kazi nzuri, yani rapper gani mwaka 2025 amepiga show?
Mi namkubali Pelzi.
Pelzi. E bwana, hapa tumepata wawili wa Pelzi, tukapata mmoja wa Chigi. Tutaanza na huyu wa Chigi kwa sababu hao wawili wamefanana.
Twende nalo, tumwagie mistari yoyote ya Chigi wa BLG Unit kumuonyesha kwamba kweli wewe unamsikiza na unamtii na unamrespect na unasema kwamba yeye ni rapper mkali. Twende nalo.
Nishairogwa sana nkakesha na Biblia, nikaenda kwa mganga kwa babu na bibi pia, roho zao mbaya wapendwa wakitusikia, moyo mokovu kashindwa kilia lia, sema yawe, this is my way, sema yawe, this is my way.
Ah, amazing sana Chigi, umesikia mistari imemwagwa hapo na Amso C anakurespect na anakukubali kinoma noma. E bwana, kama kawaida tuna keep left, the rule of driving. Haya, Blondie Boy, mwaga mistari yoyote ya PLZ kuonyesha kwamba kweli unamshabikia huyo kijana.
Na alfajiri na mapema minamka na take shower, naondesha kibom kuchoma ili kujishtua na check time, iko sawa, ni bombo class na life yangu kizuri, ni life ambao mpaka alafu.
Ah, mbona baba huko nini mzee, aenda kambi ya Fedi mzee. Eh, hebu tuanze tena. PLZ ajue kweli shabiki si shabiki mbwakni, ni shabiki original. Twende nalo.
Okay, na alfajiri na mapema minamka na take shower, naondesha kibom kuchoma ili kujishtua na check time, iko sawa, ni bombo class na life kizuri.
Ah, itabidi tu yani wewe tukuweke katikati hapo. Wewe ni shabiki nusu original, shabiki nusu mbwakni, kwa sababu unashindwa kumalizia, lakini all in all tunakupatia maua yako mazee. PLZ, fanya liwe liwalo, ili mradi huyu jamaa umpatie maua yake na kumshukuru kwa sababu jamaa ni bonge la shabiki. Tumemsikia Msosi hapo amempenda, amesema kwamba anamfagilia Chigi ambaye ni Legendary 364 na pia Young Brown anasema kwamba PLZ ndani ya mjengo. Twende nalo Young Brown, mistari yote ya PLZ kuonyesha kwamba kweli unamshabikia.
Tafuta pesa, tafuta nyingi, sote zikaisha, akupenda akuthamini kama una atakuaibisha. Usikubali love bila pesa itaisha, usikubali kupendwa kutendwa inaisha. Sometimes.
Ah, amazing sana, amazing sana. That's really nice, that's really nice. Labda mna ngoma yoyote ambayo mmeachilia hivi karibuni ama labda mmepanga kuibwaga hivi karibuni, Blondie Boy?
Tuko nayo.
Hiyo nyimbo labda imesubiria nini? Imesubiri nini ili ipate kuachiliwa?
Hiyo ngoma tulishaitolea deposit tayari, lakini bado twadaiwa wela subscribe 1500 ndo tuibwage hiyo ngoma.
Tibo 1,500. Fanya hivi, cheki, wapatie watazamaji wa Shanzu TV namba yako ya M-Pesa. Yule ambaye ataguswa huko atarusha kakitu wa jamaa waende wakachukue ngoma, au sio? Twende nalo 07
07 90 30 16 22.
jina
Jina litakuja Rachel Masudi.
la mota hilo. Amazing jamaa, rudia namba, manake unajua kuna jamaa pale anajisikia kweli arushe kitu, lakini umesema haraka haraka. 07.
07 90 30 16 22.
Saidia hawa madogo bana, waende wakachukue ngoma yao pale, maanake wanadaiwa tu tibo na 500. Ukifanya hivyo itapendeza na itakuwa fresh kabisa, maanake tunasemaga kwamba siku zote roho nzuri inajenga na inasaidia kusongesha watu mbele. E bwana, basi tukimalizia malizia, nataka kujua labda kwa mtu ambaye anataka kujiingiza katika masuala ya muziki na yuaona ugumu labda kuandika mistari ama labda kusema kwamba mimi kukubali fully kwamba mimi ni msanii, unaweza kumpatia maneno gani Amsosi?
Kivi mimi kama ajijua ni msanii, yani ajiamini yeye, aandike, atafute kama kuna mwenzake yuko juu, amfuate hapo ushauri kuhusu vile nini mziki waenda mara hii vile mbeza aenda, yani amfuate, ajiamini yani.
Yeah.
Kujiamini ndo vyenyewe, kujiamini mimi naweza.
Kweli kweli. Itaweza.
Tafuta mtu ambaye anajua huyu nikimfuata pia atanisaidia kuandika ma chorus nini na nini.
Yeah, amazing sana. Umesikia maneno ya Amsosi hapo. Uko hapo unaona hiyo passion, unaona msukumo wa kufanya mziki, alafu unashindwa kufanya nini? Tafuta mtu ambaye yuko juu, ambaye unajua kama huyo jamaa anapiga kazi nzuri, atakusaidia katika swala zima hilo. Bwana Blondie Boy, any last words kwa watazamaji wa Shanzu TV na mashabiki kwa ujumla?
Miche nataka kuambia jamaa, sapoti muhimu sana. Na ukiona mwenzako afanye kitendo usimvunje moyo, we mpe motivation.
Amazing, amazing kabisa. Tuache mambo ya kubezana na kuambiana kwamba hatuwezi, tuwe na mambo ya kuinuana. Na ukiona mtu anafanya kitu kizuri unaambia bana, congratulations, keep doing whatever you're doing, you're doing good. Last words, Young Brown, to everyone out there, manake marapa singa wapo kibao.
Labda maneno ya mwisho ya kuambia watazamaji.
Sina maneno ya mwisho kwamba, lakini ningependa ni wapatie mistari fulani hivi ya amazing ya kumaliza hii interview.
Yeah, ni mengine. Twende nayo, twende nayo. Ya kumalizia hii interview, au sio?
Yeah. Sini wana HQ, enueni mikono juu, tupeni maua yetu kwa One Club 2. Twajikubali kama sisi, maana one day tutafika mbali, na Mola ndo mpaji, na mimi najikubali, wanangu watatu chama, yani hatari, HQ to the world.
Ah, HQ to the world, HQ to the world. Hiyo imekuwa last message kutoka kwa Young Brown. Labda hichi kikosi kina mkubwa vile ama mmegawanya roles? Unajua kwamba bwana mimi treasury, mimi chairperson ama mimi ndo vipi? Kundi lina viongozi ama labda mjachaguana chaguana?
Bado hatujachaguana.
Kwa hivyo hakuna uongozi.
Bado hakuna uongozi.
Ya, na pia hamna management.
Hatuna.
Kama kuna mtu hapo anataka kuinvest, invest na madogo. Headquarters 21, manake mistari imetemwa hapa na mumeona kabisa na mnajua kwamba wanaweza. What it do, what it does, beautiful people. Your papi presenter Maridadi Gaga Dave, na hii ni manyota nyota fulani tunawaambiaga kwetu wanajulikana, kwetu na majina, labda kwenu ndo hawajulikani. Kwa wale wageni, tafadhali subscribe, turn on the notification ili muwe wa kwanza kupata update zetu ndani ya Shanzu TV. Tunasemaje? Shanzu ni nyumbani. Bwana, behind the camera ni mtu mbaya, Marcus Gave. Until next time, see you.
Wela wela, subscribe, ingia
Wela wela, mambo vipi?
ni HQ21 hapa ndani ya
Tumetulia.
Shanzu TV,
Manyota nyota
manyota nyota
nyota fulani
fulani.
fulani.
hivi.